Naam, kinachoendelea Mashariki ya Kati leo hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa watoto wachanga wapatao takriban 1100 wameuliwa katika vita vya Israeli dhidi ya Gaza pale. Watoto wachanga wa Palestina wapatao 1100 wameuawa katika mashambulio ya kinyama kabisa ya jeshi la Israeli tangu Oktoba mwaka wa 2023. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ya Palestina ya Gaza imesema katika taarifa ambayo imetoa siku ya jana kwamba watoto wachanga 1091 wakiwemo 238 ambao walikuwa ndio kwanza wamezaliwa wamepoteza maisha wakati wa mashambulizi katika utawala huo wa Israeli. Mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023, jeshi la Israeli lilianzisha vita na mauaji katika ukanda huo wa Gaza licha ya azimio ambayo limepitishwa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutaka vita hivyo visitishwe katika eneo hilo na waache kabisa kuzunguka maeneo hayo mara moja. Zaidi ya watu takriban 45,550 wameuawa tangu wakati huo, na wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto wengine zaidi ya 100,300 wamejeruhiwa. Utawala wa Israeli umeweka juhudi za vizuizi vikali kabisa ili misaada pamoja na chakula, dawa zisiingie katika ukanda huo na hivyo kuwatesa kwa njaa wakazi ambao wanaishi katika eneo hilo. Mamlaka za Gaza zimetangaza siku ya jana kuwa watu wasiopungua 7 wakiwemo watoto 6 wachanga waliganda hadi kufa kutokana na baridi kali, huku utawala huo wa Israeli ukiendeleza kizuizi cha mzingiro katika maeneo hayo. Itakumbukwa kuwa mnamo mwezi wa Novemba, mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ilitoa hati ya kukamatwa waziri mkuu pamoja na waziri wake wa zamani Yoav Gallant kwa kuhusika na uhalifu wa kivita dhidi ya binadamu katika maeneo hayo. Na taarifa ambayo inasema kwamba siku ya jana masaa 24 tu yaliyopita, mapacha wawili wameuliwa katika mashambulizi ambayo yametokea katika ukanda huo wa Gaza. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba balozi wa Saudi Arabia ameitwa katika wizara ya mambo ya nje baada ya Saudia kuwanyonga raia 6 wa Irani. Mkurugenzi mkuu katika masuala ya kibalozi katika wizara ya mambo ya nje ya Irani amesema balozi wa Saudi Arabia katika mji wa Teherani ameitwa wizarani hapo kukabidhiwa malalamiko ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kwa hatua za Saudia kuwanyonga raia 6 wa Irani waliokuwa wamefungwa jela nchini humo, hatua ambayo imeelezwa kuwa inapingana na mwenendo wa mashirikiano ya vyombo vya mahakama yaliyopo baina ya nchi hizo mbili. Kamil Shaki, mkurugenzi mkuu katika idara ya masuala ya kibalozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani, ametoa mjibizo wa habari za kunyongwa kwa raia 6 wa Irani ambao walikuwa jela nchini Saudi Arabia kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya, ambapo mbali na kubainisha malalamiko makali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani kuhusiana na hatua hiyo, anasema kwamba miaka michache iliyopita watu walikuwa wamehukumiwa kifo na vyombo vya mahakama vya Saudia kwa tuhuma za kuhusika na biashara ya madawa ya kulevya. Na katika kipindi chote hicho Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani imeendelea kufanya juhudi na mtawaliwa kwa ajili ya kutoa huduma za kibalozi kwa watu hao na kupunguzwa adhabu ambayo ilitolewa dhidi yao. Karim Sharifu na amekumbusha kuwa pamoja na hayo, utekelezaji wa hukumu za kifo tena bila ya kutaarifu kwanza ubalozi wa Irani haukubaliki kwa namna yoyote ile na inakiuka kanuni za kipimo cha sheria cha kimataifa ikiwemo mkataba wa mahusiano ya kibalozi. Kwa mujibu wa ripoti ambayo imepangwa kuwa ni timu ya kisheria pamoja na kibalozi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani itaelekea katika nchi hiyo kwenda kufuatilia suala hilo. Katika taarifa yake, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Saudia imetangaza leo hii kunyongwa raia 6 wa Irani kwa kosa la kufanya magendo ya biashara haramu kabisa ya madawa ya kulevya katika eneo hilo katika nchi hiyo. Mpenzi mtazamaji, hayo yalikuwa yanaendelea kati ya Iran pamoja na Saudia baada ya raia wake kunyongwa bila taarifa yoyote.
Na sasa twende moja kwa moja paka Yemen pale. Pale Yemen tunakutana na Wahouthi ambao tunaambiwa kwamba jeshi hilo limeangusha ndege nyingine ya kivita ya Marekani aina ya MQ-9. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Yemen vimefanikiwa kudungua ndege tena nyingine ya kivita isiyokuwa na rubani ya Marekani aina ya MQ-9 Reaper wakati ilipokuwa ikifanya shughuli za usalama katika anga la mkoa katikati magharibi mwa nchi hiyo. Msemaji wa jeshi la Yemen amesema kwamba, na alitoa tangazo hilo katika taarifa ya runinga siku ya jana, amesema kuwa ndege hiyo ya kivita ya Marekani imedunguliwa kwa makombora ambayo yametengenezwa ndani ya Yemen wakati ilipokuwa ikifanya operesheni ya kijasusi angani juu katika eneo hilo. Mnamo Disemba 28, Saree anasema kwamba vikosi vya Yemen vilikuwa vimedungua ndege isiyokuwa na rubani ya Marekani aina hiyo hiyo juu ya mkoa kati Al-Kabaida. Kamanda huyo amesema katika taarifa ya runinga wakati huo kuwa anasema chombo hicho kisichokuwa na rubani kililengwa na kombora ambalo lilitengenezwa ndani ya nchi hiyo. Ndege hiyo ugharimu takriban dola milioni 30 kila moja na inaweza kuruka kwenye mwinuko hadi futi 50,000 mita 15 mpaka 240 na kubakia angani kwa saa 24 kabla ya kuhitaji kutua. Ndege hiyo imekuwa ikitumiwa sana katika vita dhidi ya Yemen pamoja na jeshi la Marekani pamoja na washirika wake wakuu Israeli. Wanasema hayo yanajiri siku chache tu baada ya jeshi la Yemen kuilenga kwa makombora na kuangusha ndege ya kivita ya F-16 ya Marekani. Wanasema jambo muhimu kuhusu kuangushwa kwa ndege ya kivita ya F-16 ya Marekani pamoja na ndege zake zisizokuwa na rubani ni kwamba kutokana na mashambulizi ya makazi ya kiwango kikubwa kabisa ya Wayemen dhidi ya meli za kivita Marekani pamoja na Uingereza katika Bahari Nyekundu, mifumo ya Marekani ya ulinzi wa angani dhidi ya makombora anakuambia ilikumbwa na mkanganyiko. Wayemen wamekuwa wakishambulia malengo ya Israeli pamoja na Marekani kwa ajili wa kuwasaidia Wapalestina huko Gaza tangu Israeli ilipoanzisha mashambulizi dhidi ya watu wa Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023 kwa mujibu wa uchokozi wa Marekani pamoja na Uingereza dhidi ya nchi hiyo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea huko Yemen, mpenzi mtazamaji, pale Lebanon tunaambiwa kwamba jeshi la Israeli limeanza kuharibu mazingira ya kusini mwa Lebanoni kabla ya kumaliza muhula wa kusitisha vita kati ya utawala huo pamoja na Lebanoni. Katika hatua yake mpya ya kichokozi kabisa, Israeli imechoma moto miti pamoja na mimea huko kusini mwa Lebanoni, huku ajenda yake kuu ikiwa ni kuharibu mazingira katika eneo hilo. Israeli imedai kuwa maeneo hayo yanaweza kutumiwa kama ni maficho ya wanamgambo wa Hezbollah.